Ya, ni kweli baada ya kupokea ripoti ya upasuaji wa Manula kwamba atakaa nje kwa muda wa miezi 4, ikatulazimu kuingia sokoni kutafuta golikipa, na baada ya vita kubwa tukampata Jefferson Luis kutoka Brazil, na baada ya kumfanyia scouting yote tukajiridhisha kwamba huyu ni aina ya kipa ambaye Simba tunamhitaji. Tukamapproach na tukamsajili na akaenda Uturuki kwa ajili ya kujiunga na timu. Amefanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili akaumia. Sasa maumivu yake bado hatujapata ile hatari yake. Kwa hiyo ripoti ya madaktari inatoka leo ya vipimo ili tupate kujua je, majeraha yake yatamweka nje kwa muda mrefu ama yatamweka nje kwa muda mfupi. Taarifa ya madaktari ambayo itatoka leo ndiyo ambayo itatupa mwanya sasa Simba nini cha kuamua juu ya mustakabali wa mlinda mlango wetu Jefferson. Kama majeraha yake yatakuwa ya muda mrefu, basi pasina shaka tutarudi sokoni kwenda kuchukua kipa mwingine. Kwa mahitaji ya Simba tuliyokuwa nayo, hatuna muda wa kusubiri mtu apone. Tumewekeza muda apone Aishi Manula. Kwa hiyo hatuko tayari kuendelea kusubiri tena mtu mwingine apone wakati tunayo option ya kusajili kipa mwingine. Kama itaonekana ya kwamba anaweza kupona ndani ya siku 2 siku 3, na sio tu kupona, najua kuna kupoa na kupona. Kama watatuambia kwamba anaweza akapoa alafu atakuja alafu ataendelea pia vile vile hatokuwa na nafasi. Tunahitaji awe amepona kabisa ili asije akaumia katikati ya mashindano. Kwa hiyo taarifa ya madaktari ndiyo ambayo itatupa taswira kitu gani tufanye. Wakisema tu atakuwa nje kwa wiki 4 wiki 5, basi moja kwa moja tunaingia sokoni kuchukua nyanda mpya.